Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Sidhani wa Kenya na siasa zetu na
Eh. Eh.
Bado.
jinsi ambavyo huwa tunafuata viongozi, sidhani tutafuata.
Hawa Kenya ambao wanalia kwamba wana njaa, wamechoka na si eh?
Tutafuata, tunasahau. Hii sio mara ya kwanza ambapo Wakenya wamekabiliwa na changamoto za njaa, kukosa ajira, masuala ambayo yanawaathiri watoto waendi shule, hawana nyumba, mahali pa kuishi, mfumuko wa bei, bei ya bidhaa imepanda.
Eh. Eh.
Ndio wakati huu wa corona masuala haya yamekuwa makubwa zaidi, watu wengi zaidi wamepoteza ajira, lakini miaka yote huwa tuna matatizo kama hayo, na viongozi wanakuja kwetu wakati wa kampeni, wakati wa kutafuta kura, wakituahidi hizo zote. Tutapatia, mko na chakula, kutakuwa na madawa hospitalini, mtakuwa na watoto wataenda shuleni, mtakuwa na ajira, biashara zenu zitaendelea, vijana watapata kazi.
Mhm.
Mara nyingi huwa tunakuwa promised na alafu ahadi inavunjwa baada ya watu kuchaguliwa, lakini mwaka unaofuata tena miaka 5 baadaye tuko pale pale.
Mm.
Ni kama huwa we can't think for ourselves, ama sijui tunasahau haraka ama ni mambo gani.
Wale wale tu.
Hatuwezi chagua kiongozi kwa sababu ya yale atatufanyia. Tunachagua kiongozi kwa sababu ya chama aliko, pengine ni kabila lake ni langu, pengine ni mtu ambaye anatoka eneo langu, lakini huwa hatuchagui viongozi kwa sababu ya yale ambayo anatufanyia. Na sidhani Wakenya wanaweza kureject
Hawezi.
Ah, Lincoln.
viongozi wote wakishikana hivi kwanza, ati
Eh. Eh. Oh.
Hawezi.
unafikiri waende wakatae kupitisha? Ah, sidhani.
Yani I'm trying to imagine Kalonzo ameenda pale State House kusaini mkataba bila kuuliza watu manake Wiper ni popular sana Ukambani.
Wanachama.
Kama ni Gideon Moi hajaomba ruhusa alikotoka na wanachama wa KANU. Nauliza tu Raila Odinga hajaita wana ODM akawaambia naenda. You know, I'm trying to imagine alivyouliza Governor Mutua. Is there a possibility kwamba Wakenya wanaweza amua to defy Raila, to defy Kalonzo, waseme wewe mliungana na huko, miungano yenu huko juu haikutusaidia, sisi hatuoni kitu kwenye
Inawezekana, inawezekana, lakini si sasa.
Sio leo, sio leo, sio sasa.
eh?
Jinsi mambo yalivyo sasa hivi, hatujafikia hicho kiwango.
Eh.
Hicho kiwango nakiona labda ni 2030, Vision 2030 kwako labda.
Really?
Sasa hivi jinsi mambo yalivyo, mabadiliko haya hatuwezi yaona.
Eh.
Angalia tu jinsi mambo yalivyokuwa majuzi tu, wakati ambapo naibu wa rais alikuwa na zile tours zake, zile zilikuwa zinaitwa Tanga Tanga.
Eh.
Angalia ule umaarufu aliokuwa nao, kwa mfano katika eneo la Central, kwa mfano, akiingia kila mahali, kila watu wanajitokeza kwa barabara, wanamshangilia, wanamshangilia. Na kuambia sasa hivi Rais Uhuru Kenyatta akaingia Murang'a, utaona vile watu watajitokeza na kumsifia na
Kabisa.
Serious?
kusema venye yeye ni kiongozi shupavu, na hata zuru tu utamwona yeye mwenyewe.
Bila miradi ama akiwa amebebana na kabasket kama goodies.
Hey, my friend, watu hubadilika badilika kwa sababu umaarufu ambao alikuwa amezua
Atakaribishwa
Ah.
naibu wa rais William Ruto, kwa mfano, ingia tu katika bunge la Senate, angalia upigaji kura ambao ulikuwa unafanywa majuzi, wakiondolewa wale wabunge wa Tangatanga, wangapi walikuwa wanamuunga mkono naibu wa rais? 7 versus 46.
Ni uoga.
Unaelewa? Ni uoga, exactly.
Eh.
Mwananchi pia yuko vile vile.
Anaogopa nini?
Mwananchi ni kuwa swayed akiambiwa. Kumbuka by the way, referendum ndipo ipite yahitaji simple majority.
Wacha ngoja Lincoln.
Unajua hiyo ndio game plan inapangwa.
pata
Kuna mahali tu tunajua kwamba kuna maini. Let me tell you, unajua kuna tu mahali ukiona nzi wakiwa unajua kuna kitu. Cha msingi ni kwamba kuna watu hata wangefanywa leader of majority leo, ukweli usemwe. Mfano tu ODM, hata ukienda uchimbe huko ndani na useme mtu mwingine anakuja State House for handshake, kama si baba hatuja. When you look at profile ambaye Duale amejiwekea, siasa ni siasa, sio? Wacha kukua polite na Duale alikuwa amejiweka mahali ukweli. Hawa watu ambao mnataja kwamba sijui wamechukuliwa wakawekwa wapi, wanaweza peperusha ile bendera kweli? Unajua eh?
Deputy majority leader, deputy minority majority whip.
No, ni title wako nayo, lakini mi nauliza kujitokeza.
Aha. Aha.
Mfano tu, ikiwa tuna msomaji wa habari hapa na ni mpole, anaweza kuwa anajua ngeli, anajua lakini kuna sauti, kuna uzito fulani. Mi nauliza tu, wanaweza enda North Eastern wachague Abdi, Hassan, lakini kuna ukakamavu fulani Duale akiongea, unasikia watu wanasikia tumewakilishwa.
Ukweli ni kwamba hizi ni siasa na itakushangaza sana kwa sababu nilizungumza na wawili watatu wa wale ambao walikuwa wanakusanya hizi sahihi za kumwondoa Duale. Itakushangaza sana kwamba mmoja wao aliyekuwa katika nafasi ya mbele sana kutafuta hizi sahihi ni mbunge kutoka kaunti ya Wajir. Kwa nini hakukumbuka kwamba Duale ametoka eneo hilo?
eneo hilo.
Kwa hivyo pia nafasi yake, kuna wale ambao pia wanampinga pale pale tu. Kuna.
Kuna wale wanampinga tu pale pale, kwa sababu hizi ni siasa. Na kama Lincoln alivyosema awali, kuna mambo mengine yakisemekana yanakufanya usahau uhalisia wa siasa fulani. Ukiambiwa tumtoe huyu Jamila, hata leo hii tukiambiwa tuchukue signatures za kumuondoa Jamila kwenye kikao, utashangaa sana Melody akianzisha huo mjadala wa kukusanya sahihi. Na kila siku nasikia akisema hapa rafiki yangu, oh, dada, kwa sababu at that point kama hiyo ndio the desired outcome, atambua wewe collect signatures.
Dada, dadangu.
Hata huyu Lincoln unaona akimchekesha Jamila hapa, ndio
Ataniruka.
Utashangaa.
atakuwa mtu wa kwanza kusign hiyo motion ya kumuondoa, kwa sababu unfortunately currency ya siasa ni usaliti.
Futi 10. Futi 10.
Usaliti ndio betrayal.
Yes.
Ni betrayal, na ni mara nyingi utaona hali ikiwa hivyo. Lakini mimi nikiangalia hii discussion yote ya mabadiliko bungeni, katika baraza la mawaziri, kwingineko, mabadiliko hayo maybe hayana tatizo. Mimi issue yangu kubwa ni yataweza kuleta utendakazi bora bungeni, serikalini, katika serikali za kaunti, kila mahali, kwa sababu imesalia miaka 2 peke yake ya Rais Uhuru Kenyatta mamlakani. Itarajiwe kwamba haya mabadiliko yatamwezesha kuafikia mambo fulani ambayo alilenga kuyafikia, kwa sababu